Inasikitisha kwamba mara nyingine tuna react tukiwa tumechelewa sana. Makanisa yote ya Kipentekosti, makanisa yote ya Kikatholiki na mengineyo yote, we act very late and it is embarrassing. It is as if tuliamka usingizini jana, ama ni kwamba kitu kibaya ni kikiongewa ni mtu fulani ndio kinakuwa kibaya. Wakati mlimweka jenezani, wakati mlimuita Kasongo, wakati mlivalisha sidiria, hapo ndio mvua ilitunyeshea. Sasa tubadilisheni sote, tuacheni sote, acheni tabia hizi. Kenya si ya wanasiasa. Ninyi wanasiasa mara nyingine hulewa mkaona kama ambaye Kenya ni yenu. Mkifuatwa ni umati mwafikiria mna ushindi. Nataka niwaambie hivi, kuna mtu alikuwa ufuatwa ni umati wote Kenya na hajawahi kuwa president. Na hata ninyi msidanganywe ni umati. Come to your senses. Sell your ideologies. Uzeni sera zenu. Achaneni na Kasongo na wizi wake. Tunajua vile tutamfanya. Ninyi uzeni sera. Lakini hii matusi ni mbaya. Sasa mimi nauliza wewe mzee, kweli sasa una sura gani ukipigwa picha na mwanamke anadaiwa ulizini naye rika la mtoto wako na akafa? Sasa inadaiwa hivyo, wewe unasema si kweli, lakini unafikiria watu wote wataamini si kweli? Baba, we have an image to protect. Acheni ujinga, ongeeni siasa. Wahubiri, tusiruhusu madhabahu zetu kutumiwa ni watu kwa tupesa tudogo hivi, watukanane, wapatie jukwaa, watengeneze mikutano yao ya hadhara, watukane huko, wakija kanisani tuwasanitize na maombi. Tume ya NCIC ifanye kazi yake. Kama haiwezi, ivunjiliwe mbali. Inakula pesa ya serikali bure, pesa ya mwananchi, ivunjiliwe mbali. Matusi yanaongewa kwa television na kila mmoja anaona. NCIC ndio haioni. Hiyo ni kwa yule kiongozi ni kuzembea, amezembea. Ivunjiliwe mbali.